Na labda ikitokea labda ziwa lake labda lauma ama ni je, huwa yaweza ku affect ziwa hii ambaye?
Yaweza kuaffect. So what tuambia kama ni just a sore nipple, tuambia mwanzo start with the less painful, ile ambayo ziwa ambao haliumi, you start breastfeeding from that side, okay?
Naam. Naam.
Then you start with the painful one. Okay. Sasa hiyo ndo yasaidia kudrain so that asiogope kudrain the other side, because akiogopa then yazidi ile maziwa yajaa na it becomes engorged.
Oh.
So huwa tuambia, we usually akija na hizo problem tuangalia shida iko wapi, maybe it's the technique, maybe it's the position, maybe the baby ako na shida, okay?
Naam. Naam.
And if we have to observe, lazima tuangalie, tuambie mama, okay, kaa na mtoto, I want to see how you waweka wamnyonyesha vipi. Okay. Then once you assess that, ushaangalia kama mama na breastfeed, and you'll find a lot of times akwambia, ah, kumbe ni hivi, yeah. Halafu na ile pia skin to skin contact, a lot of times utaona mtoto amvalishwa sholi, amvalishwa nini, eh? So ile hakuna ile proper skin to skin contact while you're breastfeeding, ile pia yasaidia kustimulate maziwa. Okay, so hizo ni very simple tips which are very important for breastfeeding mothers.
Naam.
And sometimes kuna classes which were to provide before the mother, before kabla hata hajazaa, yeah.
Haja deliver. Naam.
Kwa sababu ya nini? We know these are the challenges. And even you'll find, utaona mwanamke ambao ashazaa before atakwambia, I never knew this. Yeah, so we have a lactational specialist ambao who trains you, who gives you information about how yani to breastfeed and those small challenges ambao mwanamke aweza kupata wakati wa breastfeeding.
To breastfeed. Naam.
So utaona mwanzo, a lot of times I get calls, my baby is not getting enough milk. Sure.
Naam.
A lot of times utaona, mimi huyu mtoto kila saa anyonya.
Anyonya.
So what is the normal? The normal ni mtoto it doesn't mean maziwa yako yajae ndo ujue kama mtoto apata maziwa ya kutosha. You have to be, uangalie mtoto should feed at least 8 to 12 times in 24 hours kwa siku.
Wow.
Yes, it can every, that's translate to every 2-3 hours. Okay, mtoto lazima anyonye. Okay, wengine, watoto wengine they breastfeed on demand.
Naam.
Okay, yeah, yani ukisha kuweka breastfeed, that doesn't mean the baby is not getting enough.
Kilazima.
Things which will make you note that mtoto ayuapata maziwa ya kutosha ni ile mtoto, is your baby gaining weight? Okay, obviously ile wako na zile clinics zao watoto waenda. Okay. Obviously ile siku ya kwanza, ile the first couple of days baada ya kuzaa mtoto yapungua ratili zake. The weight goes down at least 7 to 10%.
Yes.
That's normal. Then after that huwa ana gain. So you shouldn't see kuwa ukwenda clinic leo mtoto mzaa 3 kilos, kesha in a week's time ukwenda clinic ako 2.8, useme mtoto wangu huyu hapati maziwa ya kutosha. That is normal. Yeah. After that it picks up. Alafu uangalie mtoto, you should be changing zile diaper zake at least 6 times, more than 6 times. Yani waona mtoto kojoa wa change.
Naam.
That will tell you your baby is being well hydrated.
Yes.
Si ile unkaa wa change labda pampers mara tatu nne, that is not, hiyo si sawa. Hiyo ataka at least minimum 6 times you're changing the diapers.
Diapers.
Yeah. Alafu pia choo. Okay, for the first 6 weeks utaona choo cha mtoto chepesi cha yellow. At least apata 3 to 4 times a day. That also tells you that mtoto yuapata enough. Na ukienda kwa clinic utaona there's a weight gain. And obviously if there's no weight gain, Okay, then hapo we address it, tuangalia, which usually we collaborate with the pediatricians. Daktari wa watoto, they are the ones who take care of it.